Mambo matatu ambayo mambo hayo endapo mwanadamu yoyote akishikamana na akadumu kujiuliza kila siku na kila muda, basi hatotokea kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo hayo ni kwanza, inapasa ala linsani ay yas'ala nafsahu kulla waqtin wa kulla hin min aina. Mwanadamu anapasa ajiulize kwanza ametokea wapi kabla ya kuja hapa duniani, ametokea wapi, wa limadha jaa, na kwa sababu gani amekuja hapa duniani. Swali la mwisho, wa ila aina, ataenda wapi baada ya kutoka katika ulimwengu huu? Maswali haya endapo akijiuliza, majibu yake yako katika Qur'ani tukufu. Allah anasema, swali la kwanza, min aina, ametoka wapi mwanadamu? Allah anajibu katika Suratul Insan, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, zimepita zama nyingi katika ulimwengu huu, kiumbe mwanadamu hakuwa ni kitu ambacho kinatajwa wala kinakumbukwa. Na zipo dalili nyingi na aya nyingi zinazoeleza kuhusiana na mwanadamu ametokea wapi. Khuliqa al-insan min nutfatin amshaj, mwanadamu ameumbwa kutokana na tone la manii. Swali la pili, limadha jaa, kwa nini amekuja katika ulimwengu huu? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani lengo la kuumba majini na wanadamu, lengo lake nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba mimi majini na wanadamu isipokuwa nimewaumba kwa lengo la kuniabudu. Kwa hiyo tusizanie kwamba tumekuja hapa mchezo mchezo. Allah anasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha fata'ala al-malik alhaq, hivi mnadhania kwamba nimewaumba kimchezo mchezo? Hilo jambo Allah ametakasika nalo kufanya jambo kimchezo mchezo. Kwa hiyo lengo la kuumbwa sisi ni kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, vitu vingine ni sababu tu. Jambo la tatu, wa ila aina, akitoka hapa mwanadamu duniani anaelekea wapi? Allah anasema wa ilayya almasir, kwangu mimi ndio marejeo. Baada ya kutoka hapa duniani kuna maisha mengine pia tunaenda kuyaishi. Kwa hiyo katika maisha hayo ndipo ambapo Allah atakutazama. Katika dunia hii alikuleta kwa ajili ya lengo la kumwabudu. Je, umemwabudu kweli? La, basi aadda Allahu adhaban shadida, Allah amemwandalia adhabu kali yule ambaye atakayemwasi, lakini pia amemwandalia neema nyingi kwa yule ambaye atakayemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nadhani kwa ufupi tumeelewa kwamba endapo mwanadamu akadumu katika kujiuliza maswali haya matatu, hatotokea kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu ala man ittaba al-huda.
Darul Elmi, elimika ujenge imani yako.